Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa majina anaitwa Renata Mrope, ni mshiriki wa mafunzo ya usindikaji ambayo yalikuwa yanaendelea hapa SIDO makao makuu, na mimi ni mshiriki. Kwa hakika mafunzo yalikuwa ni mazuri sana, na binafsi nimejifunza vitu vingi sana katika mafunzo haya, na kwa hakika nimepata manufaa mengi sana kupitia mafunzo haya ya ujasiriamali katika sekta ya usindikaji. Kwa namna moja ama nyingine, tunapokuwa mtaani sisi wajasiriamali wadogo tunashindwa kupata elimu ile ya usindikaji, lakini unapokuja SIDO kwenye mafunzo hamna kitu ambacho unaacha kufundishwa. Tunafundishwa namna usindikaji na hatua zote za kufuata, namna ya kubrandi biashara yako au product yako, vitu vyote vinaelekezwa hapa, tofauti na mtaani ambapo unaelekezwa tofauti na ambavyo walimu hapa ambao wana uzoefu kwa muda mrefu kuhusu wajasiriamali, namna ya kubrandi biashara zao, namna ya kubrandi product zao. Lakini hapa unapata mafunzo yote na unaelekezwa hatua zote, wapo uende, nini ufanye. Na kwa hakika mimi nimenufaika na nitakuwa mwalimu mzuri sana ninapoenda mtaani kwa ajili ya kubrandi biashara yangu. Na washauri watu wengine ambao wanaogopa kuja kwenye mafunzo ya SIDO kwa kuhofia labda kunakuwa na vitu ambavyo labda kuna gharama zozote ambazo mtu anashindwa kuziafford, lakini hapa gharama ni nzuri na unapata mafunzo yote na hamna kitu ambacho utatoka hapa hukijui, au utatoka hapa unataka uende sehemu moja au sehemu nyingine. Hapa unaelekezwa namna ya kufanya, namna ya kusajili biashara yako, namna ya kupata leseni na vitu vingine. Lakini pia SIDO ni kama mama ambaye analea wajasiriamali wadogo ambao wanahitaji kujua kitu na hawajui waanzie wapi, lakini wakifika SIDO wanapata namna ya kuanza, waende wapi, wamalizie wapi. Kwa hiyo nawashauri watu wengine ambao wako nje wanashindwa kuja hapa, basi nawashauri waje na
Kwa jina naitwa Saadun H. Ahmed, yani ni mwenyekiti wa wakufunzi ambao tumejiunga katika darasa la SIDO hapa kwa kujiendeleza kwenye viwanda vidogo vidogo, ambayo inaelezea bidhaa zote za kusindika pamoja na baadhi ya bidhaa za kukausha. Kwa ujumla tumepata masomo ambayo yanastahili kwa sisi ambao tayari tuko tayari kuendeleza na kufungua viwanda vidogo vidogo yani. Tumeanza tokea tarehe 12 Jumatatu na kumaliza leo tarehe 16. Tunashukuru yani tumepata wasaa mzuri wa kukaa na walimu ambao kwa upeo wana upeo mkubwa wa kuweza kufundisha na kutuelekeza jinsi gani ya kuitoa bidhaa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine yani, na kukidhi mahitaji ya wateja, nikiwa na maana yani kuuza katika baadhi ya sehemu ambazo zinahitajika. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa upande wa SIDO, viongozi wote na walimu wote ambao tayari wameshatupatia kile ambacho tulikuwa tukihitaji. Ushauri kwa ambao labda wako hawajui yani SIDO ni nini, basi ningeshauri waje wajiunge na mafunzo haya ya SIDO ambayo yatawajenga na kuwainua katika hatua ya kimaisha kutoka stage ya chini kabisa yani. Nashukuru sana na narudia tena kushukuru uongozi wa SIDO yani. Asante sana.
Baada ya kumaliza mafunzo haya yatakusaidia kiasi gani kuanzia sasa na ulipokuwa?
Mafunzo haya yatanisaidia kwa kiwango kikubwa yani kuitoa bidhaa moja kupeleka katika sehemu nyingine, nilikuwa na maana kama vile tomato sauce, chili sauce, zile spices pamoja na bidhaa za kukausha kama vile mboga na matunda yani. Naweza kusema kwamba asilimia 75 ya vitu ambavyo nimejifunza hapa yani vitanitoa katika hatua moja kupeleka hatua nyingine ya viwanda vidogo vidogo yani. Nashukuru sana.
Naitwa Jonathan John, ni afisa biashara lakini ni mkufunzi hapa SIDO. Tumekuwa kwa hizi siku 5 tumekuwa na mafunzo mahali hapa ya kuongeza thamani mazao ya chakula, tukiwa na watu 51 kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwenye madarasa haya ndio tumefanikiwa kwa kipindi hiki pia tulikuwa na mbunge mmoja ambaye pia alipata nafasi ya kuja kwenye mafunzo. Mafunzo ambayo yamekuwa mazuri, watu wamejifunza kuongeza thamani mazao mbalimbali ya vyakula, kwa mfano wine, juisi na kadhalika, ambavyo ni bidhaa ambazo kuna upotevu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wananchi na vijana wa mama waweze kuja SIDO kwa ajili ya kujipatia mafunzo mbalimbali kama ya siku ya leo. Kwa kweli kwa watu wazima, madarasa ya watu wazima kwanza ni mazuri, yanakuwa hayana changamoto ukilinganisha na yale ya vijana, kwa sababu ni watu ambao wanakuja tayari wanajielewa, wanajua kitu gani kimewaleta, Tayari wengine wana viwanda, wana biashara, wana miradi, kwa hiyo wanakuja kuipanua. Kwa hiyo ni madarasa ambayo ya watu wazima yanakuwa ni madarasa mazuri kwa sababu tayari watu wameshapita changamoto na wanakuja wakiwa na malengo. Kwa hiyo wanakuja kuyatimiza malengo yao. Hapa kuna mambo mengi ya kujifunza. Tunafundisha mbinu za biashara, usimamizi wa biashara, management ya biashara kwa ujumla wake, kuzalisha hizo bidhaa nyingine. Kuna watu wengine wanajifanyia tu kwa uzoefu, lakini ukija hapa tunakupa taaluma, tunakupa utaalamu wenyewe ambao unatakiwa kwenye kifaa kwenye. Kwa hiyo yako mambo mengi, kuna fursa za uwekezaji, yako mambo mengi, kuna wadau wanakuja, TRA wanakuja, TBS wanakuja kuongea na wajasiriamali. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa mtu ambaye anakuja kwenye kwa mafunzo kama haya. Wito wangu ni kwamba naendelea kuwakaribisha wananchi waweze kuja waitumie SIDO kama daraja lao la mafanikio. Asante.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.